Yo, mambo vipi? Welcome again kwenye channel yako kijanja ya Rick Media. Hapo unapata news mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania. And now nakukaribisha kwenye kipindi chako pendwa cha HOLLYNEWS. Hapo unapata nafasi ya kupata update mbalimbali ambazo zinatoka nje ya bara la Afrika. Zote zinazohusu entertainment tunaziweka hapa kwenye HOLLYNEWS ambazo zinatoka nje ya bara la Afrika. Na leo kwenye HOLLYNEWS nimekuletea habari mbili ambazo zina trend kwa sasa hivi, ambayo mojawapo inamhusu mchezaji wa timu ya taifa ya Ureno ambaye pia ni mchezaji wa timu ya Real Madrid ya nchini Hispania, Cristiano Ronaldo. Bwana, siku ya jana tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2018, Cristiano Ronaldo ameweza kutambulisha nguo zake mpya za ndani ambazo zinafahamika kwa jina la boxer, ambazo zimepewa jina la Spring Summer 18 CR7, ambapo kupitia website yake Cristiano Ronaldo ameweza kuzitoa kwa mara ya kwanza. Kwa mujibu wa tovuti ya mchezaji huyo, imeonyesha kuwa nguo hizo zinauzwa kuanzia kiasi cha euro 17.95 ambazo ni takriban kama shilingi 49,778 za Kitanzania hadi euro 26.95 ambazo ni zaidi ya shilingi 74,766. Can you imagine unavaa boxer ya shilingi 74,000, eh? Sio kitu kidogo. Lakini Cristiano Ronaldo ni mmoja kati ya maselebo ambao wanajua sana kutumia brandi zao vizuri katika kuingiza mtonyo. Tunamwona Messi yeye huwa sio sana kwenye masuala ya brand kama hivi, yeye anafanya mambo mengine kabisa. Lakini tunaona Cristiano Ronaldo yeye amebezi sana kwenye fashion na ni mtu of course anadili na fashion sana, na ametoa product nyingi sana za fashion na anaweza kuziuza ili mradi tu ana brand kubwa katika ulimwengu huu. Story ya pili inamhusu msanii wa muziki kutoka nchini Marekani, Rihanna. Rihanna bwana, jana tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2018, ikiwa kama siku ya wanawake duniani, ameweza kuibuka kidedea na kuwapiga chini kina Beyonce, kina Taylor Swift, kina Adele, Sia na wengine wengi tu, baada ya kushika namba 1 akiwa ni mwanamke aliyesikilizwa mara nyingi zaidi katika platform ya Apple Music. Apple Music jana ameweza kutangaza listi ya wanawake ambao wanaongoza kusikilizwa katika platform hiyo ya Apple Music ambayo yenyewe inadili sana na masuala mazima ya music. Katika orodha hiyo Rihanna ameweza kushika namba 1, Taylor Swift ameweza kushika namba 2, Beyonce ameshika namba 3, Ariana Grande namba 4, Adele namba 5, namba 6 imeshikwa na Sia, namba 7 imeshikwa na Lana Del Rey, namba 8 imeshikwa na Selena Gomez, namba 9 imeshikwa na SZA, namba 10 imeshikwa na Lady Gaga. Kina Nicki Minaj hapo nafasi ya 12 huko. Wapo wengi actually, imetoa orodha kubwa sana, kina Mariah Carey wako chini kabisa. So katika zile nafasi 20 ambazo zimetolewa jana, Rihanna ameweza kushika namba 1. Ameweza kuwakimbiza wote hawa akiwa ni msanii ambaye anasikilizwa zaidi kwenye platform ya Apple Music. Bwana, hizo ndo HOLLYNEWS nilizokuwa nazo siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2018. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uzidi kupata info mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania. To follow Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ. Bila kusahau unaweza kutembelea website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmediatz.com.